Jina la Yesu libarikiwe sana. Basi funika macho nikuombee neema ya Mungu ili Mungu akusaidie kukutana na huyo Mungu unayemtafuta. Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya kanisa, asante kwa ajili ya wanawake na wanaume, kwa sababu ya mama na binti, asante kwa ajili ya baba na kijana, asante kwa ajili ya watoto. Tumesifu, tumeabudu, tumefanya yote yanayokupendeza. Naomba Yesu ukabariki neno lako likapate kuponya nafsi zetu na roho zetu kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu. Na mtu mmoja anaamini aseme amen. Pengine Mungu akinipa nafasi nikiweza nihitimishe somo hili la tohara. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sema amen. Sema nikiweza. Ikishindikana mtaendelea. Sema amina kanisa. Bwana asifiwe. Kila mara somo hili linalofundishwa huwa linaacha wakati mwingine maumivu. Sema amina kanisa. Na maumivu haya ni kwa sababu ya vidonda vya upasuaji. Sema amen. Lakini hakuna namna nyingine yote ya kutusaidia, lazima tupite hapo. Sema amina kanisa. Wangapi wanakumbuka mstari nimemalizia wiki iliyopita kufundisha? Ni kitabu gani nilisoma? Kama una kumbukumbu nzuri. Najua kuna wengine kumbukumbu zao zishaliwana siku nyingi. Mstari mbili, alafu mstari wake wangapi? Wa 17, sio? Wa 10 mpaka mchanganyiko kutoka 10 mpaka 11. Tusome hiyo mstari tunapoanza neno letu kwa leo. Katika yeye
Sisi tumetimilika katika yeye
aliye kichwa cha kanisa.
Aliye kichwa cha kanisa.
Turudie kusoma Ayubu. Nasemaje?
Mstari wa 10 anasema, na ninyi mmetimilika katika yeye
Ndio. Tulia pale. Sema sisi tumetimilika katika yeye.
Na sisi tumetimilika katika yeye
aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka.
Sema aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka.
Aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Mstari wa 11.
Ndio.
Katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanywa kwa mikono.
Sema katika yeye tumetahiriwa kwa tohara isiyofanywa kwa mikono.
Katika yeye tumetahiriwa kwa tohara isiyofanywa Kwa mikono. Katika yeye tumetahiriwa kwa tohara
Tumetahiriwa kwa tohara isiyofanywa kwa mikono.
Kwa mikono. Anasema kwa kuvua mwili wa nyama kwa tohara ya Kristo.
Sema tumevua mwili wa nyama kwa tohara ya Kristo.
Tumevua mwili wa nyama kwa tohara ya Kristo. Mwili wa nyama kwa tohara ya Kristo.
Sasa nisikilize vizuri. Haleluya. Paulo anaandikia kanisa la Kolosai. Sasa jamani, anasema sisi tumetimilika katika yeye aliye kichwa na enzi, aliye enzi na kichwa cha kanisa. Anasema katika yeye sisi tumetahiriwa. Sema tumetahiriwa. Na tumetahiriwaje? Tumevua mwili wa nyama katika Kristo. Kumbe nimekuja kugundua tusipopata tohara ya Kristo ya kuvua mwili wa nyama, kuna maisha hatuwezi kuyaishi. Sema mimi kabisa, kuna mtembeo hatuwezi kutembea, kuna mambo hatuwezi kuyaona. Sema amina kabisa. Sasa anaposema katika yeye tumetahiriwa si kwa tohara iliyofanywa kwa mikono, maana anazungumzia ile tohara ya kwanza, sasa jamani, ambayo mwanadamu alitahiriwa kwa mwili kabisa. Hii tohara ya sasa ni tohara inayoshughulika na masuala ya roho. Haleluya. Wangapi mlishawahi kuja kanisani kuhubiriwa Injili? Yaani ukasikia moyo wako umekatika katika, umevunjwa vunjwa. Yaani mpaka unatoka usalimie watu kanisani. Fanya namna hiyo. Unapanda huo mlima mwenyewe tu. Yaani hujaambiwa tupanda. Hujaambia mtu Bwana asifiwe, umeondoka tu kimya kimya. Ushawahi kupita hiyo siku?
Amina.
Unaelewa kilikuwa kinafanyika nyuma mwako? Ulikuwa unafanya nini? Moja ya jambo watu hawajui. Kila mahali unapoona umepigwa nyundo ya moyo na moyo unauma, ujue kabisa kuna shida kwenye moyo wako. Shida moja ya watu wengi hawajawahi kujua, kwa sababu kama moyo hauna shida usingepata maumivu unayoyasikia.
Unayasikia, unaona kuna neno la Mungu linahubiriwa ndani yako, alafu unaona moyo wako unaumia, au unaona kabisa hapa nimeguswa panapo nafasi. Maanake Mungu anatahiri huo moyo. Ukikubali, Mungu anaondoa hiyo aibu. Ila kwa bahati mbaya sana kuna watu walikimbia na ngozi haijakatika vizuri na linginia namna hii, yaani ngaliwa yule mkunga hajakata vizuri, mtu akakimbia. Kwa hiyo amekimbia, tumeanza kukata tu, amekimbia haraka. Kanisa, Bwana asifiwe sana. Amekimbia haraka, hatujamalizia. Semeni amina. Semeni amina. Sasa hivyo, unajua ikitokea umejikwaa kucha alafu kucha inatoka, dawa pekee inatakiwa uhakikishe wakati unatakiwa uikate ile kucha ile ile pale, kwa sababu maumivu ya ile kucha iliyoumia ni makali zaidi kuliko ungekubali kukatwa. Na wewe uliyekimbia ile ugomvi lako ambayo inakutahiri, maumivu yake ni makali zaidi kuliko ungekubali kuvumilia. Tumalizie kabisa. Sijui naelewa hapo. Bwana asifiwe sana. Sijui kama unaelewa vizuri. Kwa sababu kubaki na govi inaning'inia ni kuendelea kumuona mchungaji wako amekosea ni kila jambo analofanya juu ya maisha yako. Sema bila kanisa. Na unaanza kukaa kuwaza mabaya juu yake. Lakini kukubali kutahiriwa kabisa ni kukubali mchungaji, nimekubali kuiondoa aibu hii, nimekubali. Sema bila kanisa. Nimekubali kuondoa hii aibu. Na wapendwa, hatujakamilishwa, tunakamilishwa katika yeye aliye enzi na kichwa cha kanisa. Tunakamilishwa katika tohara ya Kristo isiyofanywa kwa mikono. Na ndio maana leo sifanyi tohara kwa kaka zangu kwa mikono hii, nafanya tohara katika yeye. Mnanielewa?
Amen.
Mnanielewa?
Amina.
Labda nikwambie kitu. Kutahiriwa ni hitaji la msingi la mtu anayetaka kwenda hatua nyingine ya kiroho.
Amen.
Kwa sababu kitendo cha wewe kukaa na hiyo aibu kinakufanya usikue na usiendelee mbele katika maisha ya wokovu.
Amina.
Biblia inasema walipokwisha kutahiriwa wana wa Israeli, Mungu akamwambia Yoshua, leo hii nimeiondoa aibu ya Kimisri. Nimeiondoa aibu. Kuna wakati tunaokoka ndani ya kanisa tunakuja na aibu za ukoo wetu, aibu za kina Kavako, aibu za mitaani kwetu, tunakuja na aibu za makabila yetu.
Ndio. Amen. Amina. Yes.
Sasa Mungu anataka kutuhamisha, anasema naye alituokoa, akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa hiyo kuokoka ni kuhamishwa, ni kuondoka kwenye mila na desturi tulizozoea, kwenye majibu tuliyokuwa nayo,
Amen.
kwenye hali ya kujiona ni bora kuliko watu wengine. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Na tohara ina maeneo mengi. Kuna watu wamepona kwenye eneo la umbea, lakini ni wachoyo. Natakiwa watahiriwe hiyo aibu ya Kimisri ya uchoyo.
Amen.
Kuna watu wamepona kwenye eneo la uchoyo, lakini hawa watu wana tabia ya kiburi.
Amen.
Kiburi kimekaa ndani yao.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Hata ukijaribu kumgusa, kumuonya, hataki kuonywa. Ngoja leo niwaonyeshe kitu.
Amen.
Kila mara mtu anapokuonya Grace, unapovuta sura yako, unajua tafsiri sahihi ni nini? Unataka kumwambia mchungaji, mimi huwa siguswagi. Ukinigusa mimi na vimba. Unaelewa vizuri Mungu? Unasikia vizuri? Hivi ni sahihi mtu akionywa, yaani kwa mfano labda na mwimbaji anaimba hapa kanisani, anaimba praise. Sio jamani? Sasa nikamuonya. Kwa mfano hao vijana wangu wanaoimba hapa, hata kama anakosea, hataki kuambiwa anakosea. Yaani anataka atiwe moyo hata kwenye ujinga anaofanya. Sasa nyinyi mnaharibu kule siku, mnaharibu maflati. Niwaambie tu, Mungu awabariki. Tukiwaambia kama ndio hivyo, waimbe ndio wanasikia. Waimbe waimbe. Kuzila ni zaidi shahidi kwamba umekataa kutahiriwa kwenye hilo eneo. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema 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 amen. Bwana asifiwe sana. Unapoonyesha kiburi kwenye maombi. Ngoja nikwambie, kila mahali Mungu anapokuwa anamtuma mtumishi wake kukanya mahali fulani, inawezekana hicho ndio kikwazo cha wewe kwenda hatua nyingine. Unapokubali Unapokubali, sema unapokubali. Unaelewa maana yake? Mungu anakupeleka hatua nyingine. Yote tunasikia sasa. Tunasikia sasa. Ukigusa anakasirika, ukimgusa hataki, ukimwambia kwa nini umechelewa ananuna. Kwa hiyo katika zaka anavuta mdogo wake, ni kwamba anataka kumwache akae na hiyo aibu ya kimwili ya kimwili, abaki nayo pale, aendelee kuishi nayo pale, iendelee kumtesa pale. Lakini pia hapa niwaambie leo, asaidie wachungaji wengi tunaogopa kuwagusa watu, kwa sababu unaowagusa wengine wana maslahi kwenye kanisa. Unikubalie ninachokwambia, kuna watu wengi ukiwagusa unagusa maslahi, na ndio maana baadhi ya wachungaji wanaogopa kufanya tohara, kwa sababu wanajua nikigusa mahali kwenye mshipa wa damu, damu nyingi itaondoka. Kuna watu wenye mishipa ya damu kwenye kanisa, ukiwakata unakata. Unajua unapotahiri, hata unapoenda kutahiriwa katika hali ya kibinadamu, wale madaktari, moja ya kitu wanakiheshimu sana masuala ya wanaume, kwenye chini ya ule mkonga kuna mshipa mmoja mkubwa pale wa damu. Ule mshipa ni mshipa mkubwa wa damu, ndio unaosababisha kuadjust maumbile ya mwanaume na umeelewa vizuri? Na ndio maana wanaume mpo.